Tuendelee na taarifa zetu za NTV adhuhuri. Wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini chini ya muungano wao wa UASU wametoa ilani kwamba wataingia katika mgomo kuanzia tarehe 18 mwezi huu iwapo serikali haitaangazia matakwa yao ya nyongeza ya marupurupu. Mwanahabari wetu Brian Mushiri alikuwepo walipotoa ilani hii na sasa anajiunga nasi atujuze zaidi. Mushiri.
Naam, shukran sana. Ni dakika chache tu ambazo tunakujia hapa nje ya makao makuu ya wale ambao ni wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU. Wamekwisha toa matakwa yao, wanasema kwamba itakapofika tarehe 18 mwezi huu wa Septemba watawacha kazi katika vyuo vyote vikuu nchini kwa sababu ya yale ambayo wanasema ni marupurupu yao ambayo hayajalipwa. Tumepata kusema naye Constance Wasonga ambaye ni katibu mkuu wa UASU, na haya tu ni baadhi ya mambo ambayo angetaka ama wao wenyewe wale wafanyikazi ambao anawataja kama 30,000 nchini wangependekeza ama wanataka yalipwe na yaangaliwe na serikali.
The 30,000 university employees in public universities and constituent colleges shall withdraw their labor on 18th of September 2018, 2024, until their demands are met. That there will be no teaching or any work activity in the universities with effect from the expiry of the strike notice.
Zaidi pia tumepata ama tulitaka pia kujua msimamo wao kuhusu mfumo mpya wa masomo ama ile ambayo inaitwa ni New University Funding Model, ule mfumo ambao ni wa kutoa pesa kwa wanafunzi ambao wako katika vyuo vikuu. Zaidi wanadokeza kwamba msimamo wao haujabadilika, ni ule ule kwamba mfumo huo ubatilishwe, uondolewe ama serikali iketi chini na wale ambao ni washikadau iweze kuzungumza nao ili wapate kupata njia mwafaka. Wanasema kwamba iwapo utamweka mwanafunzi yoyote katika kibango chochote kile cha masomo huenda ikamdhalilisha na wale wanafunzi wengine. Pia tupate kusikia maoni yao kuhusu mfumo huu mpya wa masomo ya vyuo vikuu.
The new funding model, the union is very clear, we have rejected it. Because one, we have not been told the mode of disbursement. How will it be disbursed? With the debts in universities, if you give them money, then pay the debts. Where will university workers get their salary? Huh? Where will we get the salary? Another thing, how can my parents' background determine my future? If my parents are poor, you should not announce it to everybody that now you, Wasonga, you come from a poor background, you are in bad one.
Kutoka vyuo vikuu wanasema kwamba watawacha kazi zao na hawataendelea tena kujiunga ama kuzungumza na wakuu wa shule ama vyuo vikuu, watazungumza tu na serikali. Kwako studio.